Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz huko mbele, yani huko Marekani. Ni kwamba Diamond bwana tumemwona akiwa na hangout na wakina Swizz Beatz, wakina Busta Rhymes na wasanii wengine kibao, lakini moja kati ya watu ambao wameonekana waki hangout na Diamond Platnumz si mwingine bali huyu ni jamaa anaitwa _Boo. So huyu jamaa yeye anafahamika kama moja kati ya manager wa wasanii wengi tu Marekani, ambaye yuko katika lebo ya Good Music ambayo ni lebo ambayo iko chini ya Kanye West. Kwa hiyo huyu hapa moja kwa moja ni manager wa Kanye West. Sasa basi ni kwamba leo katika picha ambazo ameziposti Diamond Platnumz zimemuonyesha Diamond akiwa na manager huyu wa Kanye West, ambapo watu wengi sana wameanza kuwa na zile hint au wameanza kuspeculate kwamba kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi katika album ya Diamond tunaona kwamba ameenda sehemu tofauti tofauti, ameenda South Africa na sasa hivi tunamuona yuko Marekani. Yote hii ni kuhakikisha kwamba anafanya jambo kubwa. Sasa inawezekana kwamba jamaa bwana anakuja na makolabo kutoka Marekani pia, kwa sababu Baba Levo naye pia siku ya juzi alizungumzia hilo swala akidai kwamba katika album ya Diamond kutakuwa na Wamarekani wengi. Hivyo basi moja kati ya watu wakubwa sana huko mbele ni msanii Kanye West. Tunafahamu kwamba Kanye West bwana ana make hit, yani mpaka leo hii, tokea miaka hiyo mpaka leo bado Kanye West anafanya vizuri. Sasa ukitazama hapa kama Diamond yuko karibu na meneja wa Kanye West, na tumemwona pia Salama, tumemwona pia Babu Tale naye pia alikuwa nao pale kwa management talk, basi moja kwa moja watu wamehisi kwamba Diamond anaweza akaja na collabo na huyu jamaa Kanye West. Sasa mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa katika picha na pamoja na gwiji wa biashara ya muziki Marekani Abu au Bu Tayam ambaye pia ni meneja wa Kanye West. Sasa Bu Tayam ni kaka wa mwanamuziki Akon ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa sana kumtoa kimziki, lakini pia aliweza kuthibitisha, aliweza kumtambulisha T-Pain na kumfanya kuwa msanii mkubwa. Sasa basi katika masuala ya management, Boo aliwahi kuwa meneja wa official Chris Brown, lakini pia makamu wa rais, yani vice president wa lebo kubwa ya muziki ya Def Jam, ambayo na kwa sasa hivi anasimamia kazi rapper Kanye West. Kwa hiyo kuwepo kwa ukaribu kati ya Diamond Platnumz na huyu jamaa basi moja kwa moja inaonyesha kabisa dalili nzuri sana kwake Diamond Platnumz, na kuna uwezekano pia wa kufanya collab na Kanye West. Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile utakuwa karibu na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.